Nashukuru Mungu kwa sababu kuna kusare, kudraw, kufungwa, kushinda. Kwa hiyo yote ni matokeo. Yote ni matokeo.
Kipi kimewaponza wana Simba kuweza kupokea kipigo hiki cha mabao mawili, lakini kikiwa ni kipigo cha tano mfululizo mbele ya mtani wenu Yanga?
Ni kukosa msimamo, ni kukosa msimamo kwa sababu viongozi mpaka dakika hii, mpaka inafika jana hatukupata nani mrejesho wowote kwamba kuna game au la. Yaani ni kukosa msimamo kwa sababu sisi tukajua kwamba kwa hii game ambapo tumepangiwa tarehe 15. Naona sasa baada ya hapo tena tuwashangaa tena 25. Sasa hawa wenzetu walitumia sana msimamo, walitumia sana msimamo. Naona msimamo ambao walikataa Machi 8 kwamba game Machi 8 siku ya siku inakataliwa. Unaona wakakaa kwenye msimamo. Leo hii sisi hapa leo hii hapa sisi tunapangiwa tarehe ambayo sio sahihi, tunakubali. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba viongozi wetu hawana msimamo, hawako makini.
Kwa hiyo hii ya kuhamahama tarehe ndio imewaathiri wachezaji wenu.
Yaani kama ndio hivyo, lakini pia niseme kwamba ni changamoto, bado kuna mapungufu mengi sana, natakiwa kwamba tukae tutulie, viongozi waone namna nyingine, basi tuangalie hata exchange ya wachezaji. Naona tubadilishe wachezaji, tuone namna ya kufanya, beki pale hatuna. Naona kwa hivyo tu, yani kimfumo mzima tupo vizuri, lakini kuna makosa madogo madogo ambayo ndio hivyo yanatuasili.
Mlikuwa mnasema wana Simba walikuwa wakijiamini kwamba licha ya kwamba Yanga wana kikosi kizuri, lakini wao wana mpanzu mmoja tu ambaye anaweza kuiteketeza ile ngome ya klabu Yanga. Imekuwaje leo hii?
Ni sahihi, ni sahihi. Yaani Mpanzu ndio hivyo, Mpanzu ni mchezaji mzuri sana. Na ukiona leo alipopambana, lakini ndio vile support anakosa. Na pia kama tuliona pia kocha uzembe ambao kaufanya nani bwana Mtale kuanza, afu Kibu yuko nje. Unaona, afu Kibu amekaa nje, kitu ambacho pia kimetuasili sana, na tukiamini kwamba sisi kwamba Kibu Dennis ni mtu ambaye ni mzoefu, unaona, na mashindano. Kwa hiyo sasa tukawa tumeamini kwamba labda at least angeanza. Naona, lakini mimi ndivyo sivyo. Kwa yote yote ni kwamba ni moja ya makosa basi imetokea, tumefungwa inshallah.
Nyumbani ni wapi na tulitokaje?
Nyumbani ni Mabibo sokoni.
Unafika vizuri au unahitaji msaada?
Na hapana, nina usafiri. Nina usafiri.
Ala, basi endesha kwa usalama.
Ah, usijali.
Kila la heri. Neno lako kwa watani wako?
Nashukuru sana. Wajipange msimu ujao. Tunakuja tena. Tunakuja tena, kwa hiyo wasione kama labda kufunga mara tano mfululizo basi wamemaliza. Hapana, bado muda tunao wa kujipanga, ni kuwa tu makini, waje, waje, waje.
Na kwa maana hiyo kwa msimu huu mnakubali kwamba mmetepeta. Yaani sema Simba tumetepeta.
Hapana, hatujatepeta.
Si mmepokea vipigo vitano mfululizo.
Hatujatepeta. Kwa sababu hapana, kwa sababu pia hata ukiangalia katika malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea, kuna nusu yake tumefikia. Unaona? Kwa hiyo tuzo kama kwamba moja kwa moja kwamba tuna nini tumezingua, tujazingua. Ni mistake ambazo zipo tu za kila siku, kama fullback hatuna. Naona kipa naye leo ndio hivyo, mistake imetokea. Kwa hiyo moja kwa moja kwamba kujipanga tu msimu ujao tutakuwa form, tutakuwa vizuri sana. Nashukuru sana.